Hivyo unafahamu uhaba wa ajira unaweza kuwa fursa ya kiuchumi? Usiniulize kwa nini, wacha leo nikuhadithie. Leo tunaye msichana ambaye amezunguka na vyeti vyake masika na kiangazi na amefanya usaili zaidi ya mara 5, lakini aliangukia pua. Anatumia ubunifu na stadi ya ususi na taaluma yake ya darasani ili kujipatia wateja. Ni nani huyu kwa siku ya leo? Mimi ni Hadija Halifa, pauko sindo pakawa. Salia nami.
Naongea na Painless. Nilianza kazi ya ususi kutokana na changamoto ya ajira. Na kama unavyojua huwezi kujifunza yani vitu ukiwa mkubwani hivi tu. Ya, lakini changamoto zimenipelekea mimi kufanyaje kujifunza kazi. Kiukweli baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza darasani ninaweza nikavitumia hapa. Kwa mfano, mimi nafanya promotion Instagram. Nalipia matangazo, watu wanaona kazi zangu, wanazipenda, wanakuja hapa hivi. Kwa hiyo marketing niliyosoma darasani pia naweza kuifanya hapa, na hapa nafanya customer care.
Kwenye kutafuta ajira kuna ugumu gani?
Kwanza siku hizi kwa kweli kupata kazi, yani kupata kazi imekuwa kazi. Saa nyingine unabidi utoe pesa ili upate kazi. Ehe, na saa nyingine kama sisi wasichana utakuta mtu anaombwa ngono ya rushwa, I mean rushwa ya ngono ili kufanyaje? Ili kupata kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakatia tamaa hata mtu kufanyaje? Kuomba kazi. Japokuwa hata mimi nimeshawahi kujaribu mara kadhaa kuomba kazi. Lingine la kuongezea ni swala la experience, ujuzi. Unapoenda kwenye kazi nyingi sana hata hizi tunazoziona mtandaoni, utaona umeambiwa experience miaka 5. Yaani kikawaida huwezi ukamaliza mwaka jana uwe na experience ya miaka 5 ya kufanya kazi.
Sasa wewe umeshapitia hiyo changamoto na tayari una ujuzi. Ni tueleze ni vipi umewasaidia wasichana wengine kufikia malengo yao au kutimiza ndoto zao?
Sio kwamba napata sana au vipi, lakini pia nina mtu ambaye nipo naye ananisaidia, na iko ambacho kidogo ambacho mimi nakipata tunashirikiana. Pia kama kuna wengine ambao labda wananitafuta, wanatamani kujua hiki ninachokifanya na wenyewe wafanye, huwa nawakaribisha waje kujifunza wafanye.
Ruthi amekuwa msichana wa kuigwa kwa wasichana wengine. Msichana aliyesomea kozi ya uaskari amekuja kuungana naye hapa ili apate kipato cha kujikidhi mwenyewe. Tazama, kutoka kwenye kozi ya uaskari mpaka kwenye kozi ya nywele.
Mimi nimemaliza JKT, baada ya kumaliza JKT nikaja kujifunza hapa kwa Daruti. Kwa maana niliona siwezi kukaa tu nyumbani bila kufanya shughuli yoyote. Kwa hiyo nilichojifunza mpaka saizi ndo nakifanya. Na hata hizo nywele nilizomsuka, hizo nywele alizosuka nimemsuka mimi.
Unawaasa nini wasichana wengine ambao mpaka sasa hivi wanasubiria ajira?
Kusubiri ajira, yani naona kama vile ni unakuwa unapoteza muda. Ni vizuri zaidi ukafanya kitu ambacho unakiweza au ukafanya chochote kile, ili mradi tu ukawa unajishughulisha.
Ila hata kama wengine nawashauri, kama wanaona fursa huko waliko, labda unaweza kukaa sehemu unaona kuna fursa, ni vizuri, huwa mara nyingi wanawashauri ni vizuri watumie hizo fursa huko waliko, maana saa nyingine kusubiri ajira unaweza kushangaa umri unaenda.
Mbali na ususi, kuna kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Kama unavyoweza kuona hapa kuna bidhaa mbalimbali zipo hapa. Kwa hiyo unapokuja kusuka hauondoki kama ulivyo. Kuna wengine ngozi zao utakuta labda zina rashes zina nini. Kwa hiyo hapa nina bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuponyesha hiyo ngozi yako. Na pia nina nguo hapa, kwa hiyo mtu akija anaweza kama amesuka anataka kwenda sehemu, pia anaweza akachagua nguo akavaa akaenda.
Ruti ni msichana ambaye anatufunza sisi vijana tuwe na ujasiri. Kwa kupitia yeye tunapata funzo kubwa sana. Yaani yale ambayo tumejifunza kutoka shuleni ukija huko mtaani yanakuwa sivyo kabisa. Kwa kupitia yeye watu mbalimbali wanakuja hapa wanajifunza kuhusu ususi, wengine wanaenda kufungua vitu vingine vikubwa zaidi.
Najivunia sana kumwona msichana ambaye amethubutu kulingana na changamoto zilizoko kwa sasa. Kwa hiyo najivunia sana yeye na nimekuwa mteja wake mzuri, tunafurahia huduma zake.
Ruthi kipenzi, unatamani kufika wapi baada ya miaka 5?
Kwanza nifungue sehemu kubwa zaidi ya hii. Yes, hata kama ninaweza nikaongeza kitu kingine katika saluni, lakini natamani nipate sehemu kubwa, kuongeza wafanyakazi wengine ambao pia watakuwa waaminifu na pia watakuwa wachapakazi, wawe na customer care nzuri kama mimi hapa. Yaani wateja wangu wakija hapa, kwanza hakuna mteja anakuja hapa ananuna.
Maandiko ya kale yanasema mafanikio yapo katika mkono wako wa kuume. Umeutumia vipi? Amka sasa, kamata fursa, mafanikio baadaye. Leo natangaza rasmi nimemvisha taji la ujasiri Ruth Naman. Mimi ni Hadija Halifa. Nani jasiri wetu kwa wiki ijayo? Salia hapo.